Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Abdullah bin Nasir bin Abdullah al-Abri. Alhamdulillah, kutokea Pemba, nipo katika kitongoji cha Mgagadu mkoani kwa Mgagadu kwa Mkoba. Alhamdulillahi rabbil alamin, tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tupo katika ufunguzi wa visima vyetu alhamdulillah, ambavyo tulivichimba kwa muda mfupi. Alhamdulillahi rabbil alamin, tukiwa na uongozi wetu wa Attaqwa Foundation alhamdulillahi rabbil alamin, tukiwa na kiongozi wetu Sheikh Saidi Al-Harithi, tukiwa na uongozi wetu vile vile ugeni wetu wa jumuiya ya Al-Firdaus alhamdulillahi rabbil alamin, tuko naye Sheikh Zaki na wengine wote alhamdulillah. Tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa na mashirikiano pamoja na kina mama wa mtaa hapa na kina baba wote alhamdulillah, wamefurahi katika furaha iliyokuwa mzuri kabisa. Alhamdulillah, tunashukuru sana na wote wanatoa shukrani za dhati alhamdulillah kwa neema hii ya maji ambayo tumeipata. Si haba, alhamdulillah, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atujalie kila la kheri. Bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie ya kwamba yule ambaye atamnywesheleza Muislamu au mja yoyote maji nini moja tu, shubo moja, basi bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atamzawadi kinywaji kilichokuwa kitukufu cha peponi inshallah biidhnillahi ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu inshallah atujalie kila la kheri, na iwe ni sababu ya kusamehewa madhambi yetu, na waliofadhili inshallah Allah wafanyie pesi na awasamehe, Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, awajalie kila la kheri na baraka katika maisha yao ya dunia na kesho akhira biidhnillahi ta'ala. Inshallah, kwa hayo machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin, leo tumefika kwa Mkoba hapa na alhamdulillah tumepata baraka mbili, baraka ya maji ya mvua na baraka ya kisima. Kwa hiyo alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru wote ndugu zetu wapenda kheri kwa kujitolea chenu na kuiamini taasisi yenu ya Taqwa na kuweza kufanya haya yaliyofanywa hapa. Tunashukuruni sana kwa kuweza kuwapatia wanakijiji hawa ambao walikuwa wakipata tabu sana wakenda katika mabonde kutafuta maji kwa ajili ya matumizi yao katika manyumba yao. Lakini leo alhamdulillah, kama unavyoona mioyo zimefurahi, macho yamefurahi, wazee wetu wamefurahi, vijana wamefurahi kwa kupata neema ya maji, kwa sababu katika Qur'an tukufu tumeambiwa waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Haya maji sisi ndio uhai wetu na viumbe vyote uhai wetu kutokana na maji. Kwa hiyo haya maji ndio kila kitu kwa sisi binadamu. Hata miili yetu asilimia 70 nadhani ni maji. Kwa hiyo tunashukuru sana wapenda kheri kwa kuwapa sapoti kwa jumuiya ya Taqwa, hususan ndugu yetu Sheikh Saidi Al-Harthi na kusimamia haya mambo mwenyewe, kwenda mwenyewe sehemu na kuhakikisha haya mambo yanafanyika kwa ikhlasi na takwa kubwa. Kwa hiyo tunaomba mumpe sapoti.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunatoa shukrani kwa Taqwa kwa kutuwezesha kupata maji. Ilikuwa tunakwenda mabondeni huko tunakwenda kuhangaika, lakini ndo maji sasa hivi hapo hapa nyumbani. Tunashukuru sana, Allah awape kila la heri hapa duniani mpaka akhera.
Amin.
Asante.
Amin. Asante sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, sisi tunakuomba utujalie kheri sisi kwa tuliochimbiwa kisima hichi, na ya Allah tunakuomba uwajalie kheri wale waliopokea maombi yetu kwa ajili ya kisima hichi. Allah uwafikishie neema zao na uwalipe mema duniani na akhera.
Amin.
Tunaomba utuondolee maradhi katika viwiliwili vyetu. Ya Allah uwasamehe na mashehe zetu.
Amin. Amin.
Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad nabiyil ummi.
Amin.